Ukichoka pumzika. Maisha hutupa fursa muhimu ya kufanya kazi. Maisha hutupa pumzi muhimu ya kuweza kuyapa uhai mawazo yetu kwa kutia bidii na jasho kwa kile tunachotaka kutimiza, juu ya ile ndoto tunayotaka kuipa uhalisia. Lakini maisha yametuwekea pia mtego, mtego ambao kuutatua unahitaji uvumilivu. Maisha yametoa zawadi ya muda kuhakikisha kila kitu kinakuwa na mpangilio. Lakini si tu mpangilio, bali ili kila kitu kisitokee kwa wakati mmoja. Zawadi hii ya muda ndio inafanya mimba isitungwe na mtoto kuzaliwa ndani ya siku moja. Zawadi hii ya muda ndio inayofanya siku ya kupanda na kuvuna isiwe siku moja. Zawadi hii ya muda ndio inayofanya mawio na machweo yasitokee kwa pamoja. Kuna mpangilio, lakini kuna subira pia ndani yake. Hivyo mambo ya mwanadamu hayatimii kwa nusu siku, bila jasho, bila kazi, bila uvumilivu. Kila siku jua linapokaribia, lazima kuamka na kuwahi shambani. Wengine wakipanda mazao, huku wengine wakipanda mawazo. Watu wakisubiri mvua au kumwagilizia mbegu za ndoto zao kwa maji. Maisha pia yakatupa utamaduni. Utamaduni ambao ndani yake unahusudu kazi. Ukatufundisha kuna heshima katika kazi, kuna baraka katika kuhangaika na kutumia nguvu zako kupanda ngazi za kule unakotaka fika. Watu tukafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu na kwa jasho tele. Tukapambana na kupambanua mambo katika safari hii ndefu ya maisha, tukiyumba bila kupumzika kama mawimbi ya bahari, tukielekea tusikofika kama merikebu ndani ya maji, tukashangawa na mchanga wa ufukweni. Maisha hajatuachia usia kwa kupumzika ni mali. Hayakutuambia kwa uwazi kupumzika kuna thamani, yenyewe yalitupatia usiku bila kutuambia kupumzika nao ni hali. Kila siku tukahamasishana kufanya kazi kwa juhudi, kufanya kazi bila shuruti, kuvumilia zote shuruba. Matokeo itakuwa ni pesa, matokeo itakuwa ni hela, kipimo ni mafanikio. Lakini vipi kuhusu kupumzika? Vipi kuhusu kujali afya yako? Vipi kuhusu kutuliza kichwa? Vipi kuhusu kurudi hatua moja nyuma na kuchambua na kukwenda? Vipi kuhusu kujipanga upya? Kuwa mbunifu kunahitaji kukimbia na kutembea. Kuona mbali kunahitaji kusimama juu na kukaa. Kuiona kesho kunahitaji kufumbua macho na kufumba. Si tu kusonga mbele kwa ushupavu wa askari. Umeshika mtutu na huna habari. Hata kwenye vita kuna kusonga mbele na kurudi nyuma. Nachosema, ukichoka lala, ukichoka pumzika. Chukua muda wako, ondoka nao kwanza. Kacheze kinubi na kutimua vumbi. Kafanye tafakuri na kachambue mambo ya kuboresha, uyawekee ubunifu. Chukua muda na ondoka nao. Chambua namna unavyojongea na shughuli zako. Kuna sehemu unakosea, wapi pa kurekebisha? Ufanye mambo kwa usanifu. Halafu rudia ile kazi uliyoiacha kwa juhudi. Songa mbele sasa kama komando. Usisahau lakini, katika hii safari, ukichoka, pumzika.